Tumaini letu. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, makusudi ya Mungu ni makusudi ya vizazi hata vizazi. Maana Mungu ameweka bayana mpango wake juu ya ukombozi wa mwanadamu kabla hata binadamu mwenyewe hajajua mpango huo. Siri hiyo Mungu anawafunulia wanadamu kwa njia ya kutumia manabii mbalimbali, wazee ambao aliwainua kama kina Musa na jemedari huyu ambaye ni Joshua. Mungu ambaye amemuumba binadamu amemtofautisha na viumbe vingine vyote kwa sababu hizi zifuatazo. Sababu ya kwanza ni kwa sababu binadamu tofauti na viumbe vingine vyote ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo binadamu amepewa cheo cha kufanana na Mungu. Na kwa vile amepewa cheo cha kufanana na Mungu, binadamu huyu hawezi kupotea hivi hivi, kwa sababu kuna kitu kilicho cha Mungu kilichoko ndani ya binadamu. Kuna chapa iliyoko kwa Mungu ambayo iko kwa binadamu. Kwa hiyo kama tunavyojua hata kwenye sumaku, sumaku inavuta vitu vinavyofanana navyo. Mungu naye anavutika na sisi binadamu, kwa sababu kuna chapa yake ndani mwetu, kuna chapa, alama ya Mungu ndani mwetu, hasa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2, sura ya 3 mstari wa 7 aliposema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, akampulizia pumzi ya uhai. Pia ukisoma sura ya 2 mstari wa 7 akampulizia pumzi ya uhai, ile ruha, ile roho ambayo inatoka kwa Mungu mwenyewe, zaidi tu ya kuumbwa kwa sura na mfano wake. Lakini zaidi ya hapo, binadamu huyu Mungu alipomuumba alimpa jukumu la tatu ambalo ni kutunza dunia ile, kuitunza ile bustani. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 10 na ya 2 mstari wa 15, anasema Mungu akamchukua yule mtu akamweka kule bustanini, ailime, aipande, aitunze. Kwa hiyo binadamu amewekwa juu ya mali za Mungu, amewekwa awe msimamizi wa dunia. Ndio binadamu atakayeweza kuwaita wanyama majina na kuyapa wanyama majina na viumbe vingine vyote majina, kwa sababu amepewa mamlaka kuliko viumbe vingine vyote kusimama juu ya viumbe vingine vyote. Ndugu zangu wapendwa, jambo la nne ambalo Mungu ameliweka kwa binadamu ambalo kwa viumbe vingine halipo ni kumcha Mungu. Ndio hili somo la kwanza la leo. Yoshua anawaambia watu, mcheni Mungu, muwe na uchaji kwa Mungu. Katika mapaji 7 ya Roho Mtakatifu, mojawapo ya paji linalotajwa ni paji la ibada na uchaji kwa Mungu. Tunataja hekima, akili, nguvu, elimu, shauri, ibada na uchaji kwa Mungu. Kwa hiyo uchaji umepamba kule juu kabisa kwenye kilele, uchaji kwa Mungu. Tukikaa katika hofu ya Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu aliyemtoa Musa akamwambia akawalete watu wake kutoka Misri, hatutaenda katika ibada za miungu wengine, hatutaenda katika ibada za miungu mamboleo. Na ndio maana somo hili la kwanza, nabii huyu, mtumishi huyu, jemedari huyu Yoshua anawaambia, amueni leo mtakayemtumikia, kama ni miungu ya Waamori au miungu ya kule Misri. Lakini anawapa na pendekezo, anawaambia katika kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari wa 15, anapendekezea akiwaambia kwamba mimi na nyumba yangu, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, kwa sababu yeye kama kiongozi anaonesha mfano kwamba atakuwa wa kwanza kumtumikia Bwana. Na ndivyo anavyowaombea watu, watu wakaridhika na mfano wake bora, wakaridhika na kwamba amechagua fungu lililo bora. Wao pia wakasema kwamba na sisi la, hatutatumikia miungu ya uongo, hatutatumikia miungu ya Misri au miungu ya Baal ya Waamori waliowakuta katika nchi hii, bali tutamtumikia Mungu. Wakaweka jiwe kama altare ya agano linalofanyika kama ushahidi kwamba watu wa Israeli wamekubali kwamba watamtumikia Mungu wao na nyumba yao kama alivyofanya Yoshua. Ndugu zangu wapendwa, katika viumbe vyote vilivyoumbwa, binadamu amejaliwa uchaji, amejaliwa hofu ya Mungu. Maisha ya binadamu hayataishia hapa duniani, kwa sababu kwa ajili ya ile hofu ya Mungu inayomuunganisha binadamu na Mungu wake, binadamu ataendelea kuishi.
Ataendelea kukaa katika makao na uwepo wa Mungu endapo atataka na atatekeleza yale ambayo ameagana na Mungu. Ndio maana kuna ule wimbo mmoja tunaimba tunasema, kama vile mwenye kiu anavyo tamani maji, roho yangu yatamani kuishi na Yesu milele. Kama vile mwenye kiu anavyotamani maji, roho yangu yatamani kuishi na Yesu milele. Mwili wangu ni chakula cha uzima. Kama
Vile mwenye kiu
anavyotamani maji, roho yangu yatamani
yatamani
kuishi na Yesu milele. Kwa hiyo mbingu inatuhusu. Hebu mwangalie mwenzako mwambie mbingu inatuhusu. Utakatifu unatuhusu. Kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Lakini pia Mungu ametutia roho yake ndani mwetu. Kuna roho ya Mungu ndani mwetu ambayo inatualika kila mara kuwa wachaji, kuwa watu wa ibada na uchaji wa Mungu. Ni jambo la kutupa matumaini makubwa, ni jambo la kutupa furaha, kwa sababu maisha yetu hayataishia na hapa duniani, hayatakuwa na ukomo baada ya kuondoka hapa duniani. Hata baada ya kuondoka hapa duniani, maisha yataendelea, maisha yatakuwa na uendelezo tena usiokuwa tena na ukomo. Maisha yatakuwa yana furaha zaidi kuliko hata haya pengine tunayotarajia kwamba ndio yangekuwa na furaha ya kutosha. Raha ya kweli, furaha ya amani, furaha ya dhati, utoshelevu wa dhati, utoshelevu wa kweli unapatikana katika uchaji na ibada kwa Mungu. Vingine vyote ni vya msimu, ni fashion zinakuja na kwenda zake. Zamani tulikuwa tunanunua suruali zinaitwa Pecos au viatu vinaitwa Santana, teremka tubonge. Sasa hivi hazionekani tena, zikaja na Tina, zinakuja za aina mbalimbali. Hata simu za mkononi zimekuja Mobitel, sasa hivi kuna smartphone, zinabadilika kila wakati, lakini neno la Mungu halibadiliki. Uchaji haubadiliki, ndugu zangu wapendwa, tafuta ukaulize. Amina, hazibadiliki. Inabaki miaka 2000 tunasoma hii Biblia, sasa ni zaidi ya miaka 2000 na bado inaendelea kutualika kutafakari siri za ufufuko wa Mungu, siri za ufufuko wa Kristo ndani ya maisha yetu, kwa sababu uchaji hauchoki, uchaji kwa Mungu hauzeeki, uchaji kwa Mungu hauandaishi, haukinaishi, bali unaendelea kutubariki katika maisha haya na maisha yale yajayo. Kumbe ndio maana Yoshua baada ya kuona watu wamekiri na kwamba watamtumikia Mungu aliye hai, Mungu aliyewatoa wazazi wao kule Misri na anawapeleka nchi takatifu ya asali na maziwa, basi akaliweka ile jiwe liwe kama altari inayothibitisha agano lao. Na somo la Injili ya leo tunasikia Yesu anaalika watoto wadogo waje kwake. Mtoto mdogo ni mtoto ambaye ana sifa kadhaa. Sifa ya kwanza, mtoto mdogo ni tegemezi kwa wazazi wake. Chakula kwa wazazi, nguo kwa wazazi, matibabu kwa wazazi wake. Kwa hiyo mtoto mdogo ana sifa ya kuwategemea wazazi kwa kila jambo. Na tunaalikwa hata sisi katika maisha yetu tuwategemee, tumtegemee Mungu Baba kwa kila jambo. Tukifanikiwa tumtegemee yeye, tusipofanikiwa tumlilie yeye, tumkimbilie yeye, kama tunavyosali kwenye ile sala ya Baba yetu. Tunasali Baba yetu uliye mbinguni. Hebu tusali pamoja. Baba yetu
uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amin. Kwa Hii sala ina maombi 8, lakini ombi mojawapo ni kwamba baba yetu yuko wapi? Yuko mbinguni. Tunamuita baba, tena baba yetu, sio baba yangu Evarist peke yangu, sio baba yake yule Ana peke yake, bali baba yetu wa mbinguni. Na kwa kweli baba ni wa wote. Endapo tutatii masharti yake, endapo tutafuata kile ambacho anatuambia mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, tukimtegemea yeye peke yake, atafanya njia. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Waswahili wanasema la kumwagika alizoleki, lakini kwa Mungu ya kumwagika anafanya nini? Yanazoleka. Wanasema la kuvunda halina ubani, lakini kwa Mungu la kuvunda lina nini? Lina ubani, kwa sababu hakuna lisilowezekana. Tukimuita yeye ni baba, atafanya njia. Kama tunavyosoma katika Galatia sura ya 4 mstari wa 4, anasema Mungu wakati ulipowadia alimtuma mwanawe wa pekee aliyezaliwa na mwanamke aliaye Aba, yani baba. Kumbe sisi tunapomuita baba tunaushirika pamoja na Kristo katika kumtukuza baba yetu wa mbinguni ambaye ni mmoja. Mtoto ana sifa ya kuwa mtegemezi kwa wazazi wake, kwa vitu vyote anavyohitaji, kwa mahitaji yake yote. Lakini pia mtoto mdogo ana unyenyekevu. Mtoto mdogo ni mnyenyekevu, jinsi alivyo na udogo wake ananyenyekea. Na sifa ya tatu, mtoto mdogo anasema ukweli. Maanake hajawa corrupted, hajaharibiwa, anasema ukweli jinsi ulivyo. Nakumbuka kulikuwa na mtu mmoja, siku moja alikuwa anadaiwa na mtoto wake alikuwa anacheza hapo nje kwenye baraza. Maskari walipokuja kufuata ili wamdai pesa zao, akamwambia mtoto, waambie nimeenda mjini, waambie baba ameenda mjini, hayuko nyumbani. Basi maskari wakaja wakamuuliza, wakamwambia baba yuko wapi? Akasema baba ameenda mjini. Baadaye wakauliza swali la pili, je, baba alikwenda mjini amesema atarudi saa ngapi? Akasema ngoja nimuulize yuko hapa ndani, ngoja nimuulize kwamba atarudi saa ngapi. Mtoto anasema kitu ukweli jinsi ulivyo, hawezi kupinda, hawezi kupitisha hapa na pale, kwa ajili hana hila ndani ya moyo wake. Kumbe tunaalika hata sisi tutakapoenda mbele ya Mungu tutakuwa kama watoto wadogo, tutakuwa tunampenda jinsi alivyo, na tutakuwa wote ni watoto wa baba mmoja, na baba yetu ni mmoja, yani baba yetu wa mbinguni ndiye atakayeweza kutubariki katika kutupa baraka tele katika maisha yetu. Lakini mtoto mdogo pia ana sifa ya kusamehe, haweki kinyongo, haweki fundo moyoni. Mtoto mdogo ana hiyo sifa ya unyenyekevu kiasi kwamba hata anapokuwa amenyenyekea, ukimchapa baada ya muda mfupi atarudi atacheka, anatabasamu, anakuita baba, anakuita mama, kwa sababu anajua wewe utabaki kuwa baba na utabaki kuwa mama kadri inavyopendeza, kwa sababu wewe ni baba yake, hata angekataa isingewezekana. Kumbe akichapwa au akionyeshwa kwamba amefanyiwa uadilifu, ameadabishwa, mtoto mdogo anasamehe, haweki kinyongo. Kumbe hata sisi tunaambiwa ufalme wa mbinguni umewekewa kwa ajili ya wale walio kama hawa watoto wadogo, maana wao wako tayari kusameheana. Hata sisi katika nyadhifa zetu na majukumu yote tulionayo, tusameheane pale ambapo tumekoseana, pale ambapo tumefanya kitu ambacho kinaweza kikakuudhi, hata usikasirike ukaweka fundo moyoni, bali uwe na unyenyekevu wa kusamehe. Katika waraka kwa Efeso sura ya 4 mstari wa 26 hadi 28 anasema, kama ukikasirika usikubali hasira yako ikufanye utende dhambi. Usilale na hasira, usikae na hasira kutwa nzima. Maana Paulo anasema tena wakati mwingine kwamba usiende kulala ukiwa na hasira, ukiwa na fundo moyoni. Maana hasira, ndugu zangu wapendwa, zinasababisha kutosamehe, na kutosamehe kunasababisha madhara mbalimbali: maumivu ya kichwa, kukosa usingizi, miguu kuwaka moto, kwa sababu ya kutosamehe, kutokubali kuachilia. Mtu anayesamehe anamfungua yule ambaye amemsamehe, na yeye mwenyewe anakuwa huru. Wakati Nelson Mandela alipokuwa gerezani, wakati amefunguliwa gerezani, akasema nimetoka kwenye gereza lenye kuta nne, lakini bado nahisi kwamba natakiwa kutoka kwenye gereza la kiroho la kuwasamehe wale ambao walitutesa, wale ambao walitubagua, lazima kuwasamehe. Kumbe ni jukumu la pili, tunapokwenda kusamehe tunawafanana watoto wa Mungu ambao wanasameheana. Watu wengi wanakaa pamoja lakini hawasameheani, hawana ile roho ya mtoto mdogo ambaye amejitosheleza na ambaye yuko tayari kusamehe hata wakati amepigwa, hata wakati amechapwa. Mungu anaweza akatuadibisha kwa njia mbalimbali, lakini hatuna sababu ya kushika fundo moyoni, ya kutunza fundo linaweza likawa linatunyanyasa, kwa sababu unajua maumivu mengine ya maumivu ya kiroho au majeraha mengine ya ndani yanatokana na kutosamehe, kutoachilia, kutojisamehe hata sisi wenyewe. Saa zingine pengine tunautabisha mwili kupindukia, Tunautesa mwili kupindukia. Ni hali pia mojawapo ya kujisulubisha ambayo inatokana na maumivu ya ndani pengine ambayo hatukupata msamaha, na kwa hiyo unakuta huwezi kutoa kile ambacho huna. Saa nyingine kama mtu alikosa msamaha kwa wazazi au kwa babu au kwa bibi, unakuta anaenda kulipiza kwa watu wengine kwa sababu ya kukosa ule msamaha. Lakini pia tukumbuke Yoshua anapowaambia Waisraeli, anawaambia miungu ile ambayo ni miungu ya Baal, miungu ya kule Misri na Waamori, ni miungu ambayo inaweza ikawayumbisha katika uhusiano wao na Mungu. Leo hii hata kama hatuna miungu ya kina Baal, tunaweza tukawa na miungu mamboleo, miungu ya kupenda mno pengine fedha, miungu ya kupenda mno hata labda cheo inawezekana, miungu ya kutosamehe, ya kutoachilia, miungu ya hofu ya kupindukia, hata kumsaliti Bwana wetu Yesu Kristo. Tuendelee kujenga uhusiano wetu na Mungu maisha yetu yote, masaa 24, tukiwa tumeungana naye, tukiwa na umoja naye usiotenganika, usiosambaratika, kwa sababu Mungu anataka tukae naye, sio katika uhusiano kama ule wa muuza duka na mnunuzi. Unajua mtu anapoenda kununua kitu dukani hahitaji hata kumwambia asante, hahitaji hata kumsamehe, hahitaji hata kumwambia unaendeleaje. Huu ni uhusiano wa mteja na mfanyabiashara. Uhusiano wetu na Mungu sio uhusiano wa mnunuzi na muuza duka, bali ni uhusiano ule wa daima. Hata wakati ambapo tumefanikiwa, tunajenga uhusiano wa kwenda kumsalimu Mungu, hasa katika Ekaristi Takatifu, kwenda kuabudu Ekaristi Takatifu, kumtembelea Yesu katika sala ya ukimya na kuendelea kukaa karibu naye katika baraka ambazo atatujalia. Tuko kwenye mwezi huu wa Mama Bikira Maria. Juzi tumeadhimisha kupalizwa mbinguni Mama Bikira Maria, mama yetu sote. Nani kama mama? Hata kanga zimeandika nani kama mama. Tuendelee kufanya mwezi huu, siku hizi zilizobaki, kama vile ni novena ya kuendelea kumwomba huyo aliyepalizwa mbinguni atufundishe unyenyekevu wake. Na kati ya watu waliokuwa wanyenyekevu ni Mama Bikira Maria. Ni mnyenyekevu. Katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 38 anasema, ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Sisi tunatakiwa kumwambia Mungu, ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena, katika kutenda kazi zake njema, katika kutii utaratibu ambao Mungu anatupa ili tuweze kupeleka maombi yetu kwake. Mama Maria tumtumie, ndugu zangu wapendwa. Kati ya zawadi kubwa tulionayo ni ya Mama Bikira Maria ambaye anatuombea kwa moyo wa uchungu usioelezeka huko mbinguni. Tena anakaa mbinguni, lakini kitu cha kushangaza sana, unaona Mama Bikira Maria anakuja mara kwa mara katika matukio mbalimbali, iwe ni huko Rwanda Kibeho, iwe ni kule Guadalupe, iwe ni kule Lourdes au Fatima. Amewatokea watu aina mbalimbali, ingawa yuko mbinguni hawezi kutulia pale, kwa jinsi anavyotupenda, kwa jinsi anavyohangaikia dunia iongoke. Kama anavyosema, anasema waambieni watu wa dunia wasali rozari ili tupate kuokoka. Anatuombea hata uponyaji pale ambapo tunakuta tumeshindwa sisi wenyewe kuomba. Mama Bikira Maria katika unyenyekevu wake yuko tayari kutuombea kwa mwanaye. Alimjua Yesu kabla hata hajazaliwa, alimwabudu hata akiwa tumboni mwake, alishamjua katika hisia yake. Kwa hiyo ndio Mama Maria tuendelee kweli kumweka mbele, kumwomba atuombee kwa mwanaye ili tuweze kupata baraka tunazozihitaji, kwa sababu yuko mmoja anayetuwakilisha kule mbinguni, yeye pamoja na watakatifu na malaika wakuu na malaika wetu walinzi ambao wanahudumia mbele ya altare takatifu ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, maisha ya umoja katika familia, maisha ya kukaa pamoja kwa upendo, kukaa pamoja katika sala na ibada na uchaji kwa Mungu, hayo yatakuwa ni kibali, yatatupa kweli visa ya kukaa mbinguni nasi, kwa sababu Mungu hapendezwi na dhambi, hapendezwi na mkato wa tamaa, hapendezwi na hali yoyote ile ambayo inaonekana kwamba tumekaa mbali naye katika ugumu wote ule tunaokatia tamaa. Tusikate tamaa, ataweza. Kama tunavyosema, anaweza yasiyoweza, maana hakuna lisilowezekana mbele ya Mungu endapo tutamuomba kwa moyo mnyenyekevu. Tuwe kama watoto wadogo ambao wana imani kwamba kila wanachokiomba watakipata. Kulitokea mtoto mmoja alienda kwenye mkutano wa kuombea, sala ya kuombea mvua zinyeshe. Watu wote wamesali, tunaomba mvua, tunaomba mvua. Lakini yule mtoto akaenda na mwavuli. Wakamwambia, kwa nini umebeba mwavuli? Akasema, nabeba mwavuli kwa sababu mvua itanyesha. Tunaenda kuombea mvua na mvua itanyesha. Kwa hiyo ndio maana nimejiandaa kikamilifu, mvua ikinyesha niweze kujifunika nisilowane. Yeye anaamini hata kabla haijatokea kwamba itatokea, kwa sababu anaamini jinsi ninavyowaambia, mtoto mdogo ni mwangavu, mtoto mmoja mdogo yuko wazi na anatamka kitu jinsi kilivyo. Kumbe tukiomba, tuombe kwa imani kweli, atatutendea. Katika Yeremia 32 mstari wa 27 anasema, kwani kuna neno gani gumu Asiloliweza? Kani kuna neno, mimi ni Mungu na ni Mungu ambaye naweza nikakutendea makuu. Kuna neno gani gumu kwangu lisiloliweza? Kama tukipeleka maombi yetu, haijalishi ni magumu kiasi gani au ni jambo kubwa kiasi gani, miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja ambayo imekwisha kupita. Kumbe tukimwomba, haijalishi tatizo limekaa muda gani, haijalishi ni kiasi gani au ni mengi kiasi gani, Mungu anaweza. Mwambie mwenzako, Mungu anaweza. Hata sasa Mungu anaweza. Kwa hiyo ni kuendelea kumpelekea maombi yetu, kuelekea kila mara kuwasiliana naye na kumkumbusha. Katika kitabu cha Nabii Isaya sura 43 mstari wa 26 anasema, nikumbushe nami nitakupa haki yako. Fikiria, Mungu anakuambia nikumbushe nami nitakupa haki yako. Kana kwamba kuomba ni haki yako, kana kwamba kupewa ni haki yako. Anakuambia nikumbushe mwanangu, nami nitakupa haki yako, kwa sababu mimi ni Mungu niliye tayari kukuokoa. Kumbe tuendelee kumkimbilia hasa katika maisha ya kutafuta utakatifu, tuendelee kila mara kulicha jina lake, kwa sababu ndugu zangu wapendwa, kati ya vitu ambavyo huwezi kunyang'anya ni kusali, ni uchaji na ibada kwa Mungu. Vingine vyote unaweza hata ukaibiwa na jambazi, lakini hilo la uchaji, lile la hofu ya Mungu inayotuunganisha sisi na Mungu, iwe kama ndio kitovu kinachotushikamanisha naye na ambacho kitabaki daima katika maisha ya utakatifu, ili siku moja tukapata kweli kufanana katika utakatifu wake. Kwa sababu anasema wataalamu kwamba kadri unavyokaa karibu na mwanga ndivyo unavyozidi kung'ara. Hata Mtakatifu Teresia mtoto Yesu anasema kadri tunavyokuwa karibu na Mungu ndivyo tunavyozidi kuwa karibu naye na ndivyo tunavyozidi kuwa watakatifu. Na hasa tunaposali kama kanisa linalokaa pamoja, tunasali kama familia moja inayomtukuza Mungu, tutaenda mbali zaidi katika sala. Hata pale ambapo tusingeweza kufika, tutafika kwa umoja wa sala. Kanisa linalosali pamoja, kama unavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 18 mstari wa 19 hadi wa 20, anasema popote pale watakapokutanika wawili au watatu wakikubaliana neno lolote hapa duniani, na Baba yangu akimwomba, Baba yangu atawapa, kwa sababu wako pamoja, kwa sababu wako wamoja. Kumbe jambo lolote mtakalokubaliana hapa duniani, mkiwa mnasali kwa pamoja, mtafika mbali zaidi. Na kuna baba mmoja wa kiroho anasema ukienda peke yako utafika haraka, lakini tukienda wote kwa pamoja tutafika si haraka tu, bali tutafika mbali zaidi. Kwa hiyo unaweza ukafika haraka, lakini haujaenda mbali sana. Lakini tukienda pamoja katika sala, katika umoja wa kikundi, kama mmekusanyika mahali hapa, mtafika si tu haraka, bali mtafika mbali. Ukienda peke yako utafika haraka, lakini mkienda wote mtafika mbali zaidi katika kufikia ule utakatifu na hasa hiyo hofu ya Mungu. Kuna wakati mmoja hata Ibrahimu Lincoln alienda Afrika Kusini akakuta wanasali kwa sababu ya cheo chake cha urais, wakasimama wakakatisha sala. Akamwambia hapana, huyo mnayemuomba ni mkubwa zaidi kuliko mimi, nifundisheni hata sala. Maana yake aliona kwamba wanayemuomba ni mkuu zaidi, ingawa alikuwa ni kiongozi mkubwa, lakini alikuwa na ule uchaji wa Mungu, mnayemuomba ni mkuu zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo akaendelea nao, wakakaa pamoja. Bila shaka labda walimfundisha kusali, lakini cha msingi aliwaambia wamalize kile walichokuwa wanakifanya, yani kusali, kumwomba Mungu na kumweka katika kipaumbele, kumweka nafasi ya kwanza kabla ya jambo lolote lile. Mungu azidi kuwabariki na wabariki mpaka mshangae.